Ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, ikiwa ni jioni kabisa. Karibu sana kuendelea kusikiliza matangazo yetu kutoka Baraka One TV. Ni kipindi cha mitazamo yetu ambako unapata nafasi ya kuweza kutuma mtazamo wako na hivyo uweze kusikika katika pande zote nne za dunia. Hakikisha kwamba katika kipindi hiki unatumia dakika zisizozidi 5 kwa kuweza kuchangia mitazamo yako na nini ambacho unataka kifanyike, kibadilishwe, kama uko na maoni yoyote ama kuna ujumbe wowote mzito ambao unaweza kuchangia pamoja na ndugu jamaa na marafiki kutoka katika eneo mbalimbali la dunia. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, the one and only town DJP. Nikupa nafasi hii ili uweze kuchangia katika ujenzi wa taifa. Endelea kulike na kusubscribe Baraka One TV. Vilevile usikose kutembelea Mwangaza TV.
Habari za jioni Bwana Rajabu. Asante kwa kutupeperushia yote ambayo tunayoyasikia kuhusu Kongo, kuhusu mouvement ya wavamizi namna wanavyotuvamia, lakini wasije wakasahau kwamba Kongo ni nchi ambayo ni état libre na ni souveraineté ambayo inapaswa kuheshimiwa. RDF iondoke, UPDF ikae, tutatazama, lakini wasije wakashangaa kwamba sisi wananchi siku moja tutakuja tuamke na sisi tuwaambie enough is enough, na watu wasije wakapanike. Tukipanikeni sisi tunawapatia sasa nguvu. Hawa jamaa wametuona wajinga leo, lakini kesho watajua kwamba sisi ni watu. UPDF isisahau iko na deni ya Kongo wakati ya mahalifu ile walifanya. RDF imejikana, inakubali najikana kuona kama wakongomani ni wajinga. Bwana Rajabu, nitakuambia na wasikilizaji, mjua kwamba tuna rais ambaye yeye ni mtu amejaribu vile yeye alipashwa kujaribu kama rais. Sijui isingelikuwa ni Tshisekedi kama kwa sasa Kongo iko wapi? Watu wameona Kongo ni mchezo na wengine wanafikiria kufanya opposition wakikaa kwa kiti cha urais ni rahisi sana kuongoza Kongo. Si rahisi. Kongo alichimba shimo ambayo iko 404. Najua Wafaransa wamesikia 404, yani haina mwisho. Na sasa rais amejaribu kuangusha ndani vitu, mawe, sijui vitu mbalimbali, inaanza kuonekana sasa, wanaweza wakaona 4 yake ya chini, na ndio watu wataanza kusema rais afanye nini, wanamuopoze. Mjua kwamba wale wote ambao wanaopoze wanapatia nguvu wale maadui ambao wanafanya nini, wanatusumbua hapa nchini Kongo. Lakini wasije wakasahau siku moja, un jour ou l'autre, wakati wataondoka, raia wao wasilie, sababu ni wachache ambao wanaharibu kutoka Rwanda, kutoka Uganda, kutoka Somalia, kutoka sijui South Sudan, kutoka nchi mbalimbali, hata Wafaransa watakuja wanajuta, wanasema tuna regrette comment on a fait ça. Il faut regarder les colons. Kuna wakati wanasema wana regrette comment leurs aïeux walifanya Kongo ama nchi zingine za Afrika, nao watakuja wanasema tuna wish hatungelikuwa tuna support nini government ambayo ilienda kuharibisha Kongo. Wananchi wao watatuona si ni wajinga hapa Kongo, wacheni wakuje. RDF iondoke sehemu za Kivu, Nord Kivu, UPDF ikabe ikuje ikae, lakini watakuja wanakumbuka un jour. Nani alijua wakati ile nani wajeshi wale wa nini wa East Africa wataondoka wa Kenya? Hatutatoka, si walienda nao wataondoka, hamtajua wakati walisha. Kulikuwa magrupu ngapi walitoka wakaondoka? MONUSCO walikuwa sehemu zingine wakaondoka. Hakuna jeshi ambaye atakuja tawala nchi nyingine kinyume ya sheria. Hata kama ONU natufunika imetudharau, tumezarauliwa, un jour tutakuwa tumekumbukwa. Mungu wetu atatukumbuka na wakati tutawapiga. Kinachotubakilia ni nini? Sisi kama warahia wa Kongo, le vrai patriote, tusimame na rais ataona kweli wamesimama. Hakuna vile tunaweza tukawasimamisha.
Faiblesse yetu ni kwamba tungali tunawaogopa. Mais un jour wakati tutauza roho, tunasema hawa jamaa enough is enough, imetosha, imetosha. Watakuja wanashangaa na msamaha watakosa kama watautoa wapi. Tusiogope sawa Kongomani na tusifate ile mahabari za vibaraka kufikiria Rwanda hizi kaondoka na ile masemi ya president na nini. La hasha, msiogope, tutawapiga na tutawapiga, siku moja itakuja. Msiogope, nguvu inatoka tu. Tuna nguvu za wamababu, tuna nguvu za Mungu, msiogope.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na Baraka One TV, FARDC, Wazalendo, Waibu, Sniper Noire, jeshi la Burundi, rais yetu Tshisekedi na rais Ndayishimiye na Rajabu Akili Kabonga. Jambo sana Wakongomani, tusikate tamaa, tutulie. Hawa watu wataenda, wataenda, tutulie pole pole. Hii yote mizunguko, shuka panda, shuka panda, yani wiko natuzungusha akili, tuone sasa viko bangali Mkongo, lakini viko nenda pole pole. Luboya Nkashama angefika Goma, hangefika Goma. Zile helikopta zingefika Goma za Kongo, hazingefika Goma. Vitu vinaendaka pole pole, process by process. Twende pole pole, tutawin, tutashinda. Tusikate sana tamaa, tutulie polepole, vitu vitaenda polepole. Sawa. Ona wa Mwangachuchu Rubaya ni yabo bamwizie. Hakuna mtu muuaje na mwizi katika dunia hii Mwafrika kama Watusi. Watusi ni wamwizi, ndio wanashinda wizi, tena ndio wanashinda mauaji. Mwangachuchu Rubaya ni yabo. Na nilikuwa kanasikia zamani kwamba walikuwa kanasema Mwangachuchu iko na license, kana bali mpatiaka license ya kuchimba maminerais huko Kongo, makoltama all. Na nilikuwa kasijui kwamba ni Rubaya ndio walimpatiaka Rubaya kuchimba maminerais za huko. Tena alikamatiwaka Mwangachuchu iko ndani hata tokaka na kushanjiwa pizona Mwangachuchu asitoke. Alikuwa na sponsor sana wa M23 wale bele iko napata mafranga mwa ile minerais yetu, alafu anapatia wale bele anawaongeza nguvu Mwangachuchu. Mbo, jambo la kwanza nimesikia kwamba Bwana Rajabu amesema mshauri wa president ndio ananuaka vifaa vya kupiganisha vya Kongo. No, advisor hanunuake vifaa. Advisor kazi yake ni ingine, ndio mshauri. Vifaa vinanunuaka minister wa defense, vinanuaka defense ndio inanunuaka vifaa, lakini sio advisor. Na advisor sio Mkongomani, ni Mbenini. Hivyo ndio vinini eh? Hivyo ndio nini baba? Kongo yetu wakati tutasimama imara Kongo, tusafishe kwanza kila kitu chote. Ule sio Mkongomani wa baba na mama eh? Ni Mbenini. Abo ndio baliingia kwa wakati wa Kanambe, ndio alibawekaka makabila mingi mingi, Basudani, Basomali, ba Uganda, banani, yani Kongo zile nchi ndio zilikuwa zinatuongoza sisi, ndio tulikuwa chini ya ulinzi ya wake Mungu. Tuko pamoja. Ona Chaligonza, Chaligonza iko nafasi hiyo kweli, yeye ndio mkubwa wa operation za vita eh? Tena yeye ndio assistant amekomanda eh? Sio mkongomani wa baba na mama eh? Chaligonza ametoka Uganda, alikuwa kasoda ya Uganda. Tuko pamoja. Soda ya Uganda na Rwanda wote ni wamoja, wote ni umoja, basi tudanganye hiyo kwamba huyu rais wa nchi ile ndio aliwekaka rais wa nchi hii. Sasa wote ni umoja, wasitudanganye, tuko pamoja. So Ministry for Defense ndio inanunuaka vyombo vya kupiganisha, sio advisor, sio mshauri. Na popote kutoka mshauri na Chaligonza wote tuwapige ndani tochi kwanza. Jambo lingine tunasikia kwamba Wakati M23 iketoka, jeshi la UPDF linakaba pale. Hiyo toka nikabe, toka nikabe, huo mchezo tunaujua. UPDF mnauchezaka sana, lakini tunawaangalia na macho, msifikiri tuko wajinga, eh? Sasa mko Lubero, M23 kwenye natoka nyewe mnakaba. Mukumbuke siku moya wakati EAC kuyaka Mkongo haikufanyaka kitu. Bao wenyewe ndio walikuwa kana maadui, biko na wapatia vifaa, tuko pamoja. EAC ikaambiaka siku moja, ikaambia maadui mtoke position zote kwenye muko. M23 ikatoka. Kisha kutoka EAC ikakaba, ikakaba, ikakaba. Wakati tulilalamikaka tukasema EAC ni umoja na M23 warudi kwao, EAC wakajipanga wakarudi kwao. Wakati walirudi kwao, M23 naye ikakuja tena ikakaba. Kuliko EAC kuambia jeshi la Kongo mkuye mkaba hapa, sisi tunaenda kuondoka. Lakini ilitaka M23 ikarudia tena ikakaba. Ndio maana niliwaambia M23 na jeshi la Uganda ni umoja.
Oh, jambo jambo Papa Rajabu, tunashukuru kwa info ya mchana, tunasema asante. Mungu akubariki tu, hatuwezi choka kukuambia Mungu akubariki, sababu pale kwenye uko nafanya kazi sio kila mtu ambaye anaweza kufanya kazi unayoifanya. Sisi wengine tunajua ya kwamba uko mkazi kushinda hata wachungaji wa makanisa za siku za mwisho. Unafanya kazi juu ya taifa la Mungu na lazima Mungu akubariki, na tunakutakia zile baraka siku zote za maisha yetu, sababu unafanya jukumu la kuganga mioyo ya watu, kutosha watu ndani ya makonfuzio. Ni kazi kubwa ambayo unafanya. Mungu akuongezee miaka ya maisha, ndugu yangu, tunasema asante. Tumefuata tu info ambayo Badibanga amesema ya kwamba raia ya Fizi wafanye kazi zao ni vizuri kabisa. Mkuu wa tarafa hawezi kusema ile neno na hajue jinsi mambo iko inatembea vizuri, naye anaamini ya kwamba tayari mambo iko mabien. Tunapofanya analyse ya usemi wake tunaona hawezi tangaza vile na hajue kenye kiko ndani ya uwanja. Tunashukuru kwa hilo jambo pia, na tunashukuru mkuu wa tarafa gisi anasema. Tunaendelea kupatia maskari wetu courage katika vita hivi, wasilale usingisi, wasiwazie M23 iko naondoka iko naenda. Hapana, walamuke tu, wakeshe. Maana yake wanaposikia kwamba M23 imetoka fasi, wasilale usingisi, wafike pale waone kama ni kweli ametoka, wanadhibiti ile fasi. Njo vile haiko kusema aseme mpaka bangoje tena mtu wa kutoka mupei ingine yenjwa aikale ile fasi. Hapana, kama vile wanafanya kule ngambo za Lubero. E bwana, sie benyi tuko Uganda njo tunajua. Uganda iko na Kongo kuujanja, ni uongo. Uganda njo na soutenir Rwanda, njo nguvu ya Rwanda. Kama unaona Kagame iko na moyo mgumu ni kupitia Museveni. Nyie sasa benyi mko Kongo hamuwezi elewa na hamuwezi jua kama njo wenyewe wanamsutenire. Sababu gani tunasema hivyo? Huku njo kuna kuwaka mafunzo ya kijeshi yote ya wenye wanaendaka Kongo kupigana, huku njo kwenye iko. Lakini gouvernement yetu inanyamaza kimya, inajua, sio kwamba hawajui, wanajua. Lakini sasa ile ujanja ya kusema ya kwamba kwenye M23 imetoka Uganda njo badhibiti pale, juu ya nini? Juu ya nini? Manake Uganda njo batapatia ile nafasi. Kuna vitu vyenye tunasikia kabisa sie vinatuchokesha akili. Sababu ya nini? Jeshi letu kama wale wajambazi wametoka, benye wanapaswa kuchunga ile nafasi, sababu ni nchi yetu, Ni wasoda yetu ya Kongo wanaingia pale, wanadhibiti, wanachunga vizuri, wanatia nguvu pale kabisa. Sio kusema kwamba mpaka tena Uganda UPDF njo ende ikale pale juu ya nini? Ni wasoda yetu basi, nayo ilishageuka MONUSCO Mkongo. Na kamata adui unamupatia adui njo unapatia nafasi sana. Gouvernement yetu inafaa waone mbali kabisa. Sie kama raia hatuelewake hii vita inatembeaka namna gani. Tunashukuru kabisa, tunashukuru. Info ya mchana wa leo inatubariki kabisa, na zaidi tu hii vikao vyenye wako wanafanya Kinshasa, sie watu ya Este havituhusu. Kenye kinatuhusu ni amani. Kenye kinatuhusu ni kupambana vita mpaka tuhakikishe udongo yetu imerudia. Mambo ya vikao ya Kinshasa inahusu ba journaliste, banapaswa kuvitangaza, lakini sisi zaidi havituhusu. Tutajua kama vinatuhusu wakati tutaona amani naingia kuest, ndio tutajuaka. Lakini zaidi kenye kinatuhusu jeshi letu ya Kongo, tusikie kama wako wanadhibiti kila mahali ambako wanaacha wanaingia, kila mahali ambako wanaacha wanaingia. Neno lingine nilikwambia Karajabu, mtu akishaitwa mutusi uwe naye kwa akili na uwe naye kwa ujanja na wei, sababu ni mtu wa akili nyingine tofauti tofauti. Msiwazie aseme wako wanaenda Rwanda, hapana. Wako wanadanganya tu Umoja wa Mataifa, wanakamata magari, wanajipakiza magari, wafanane kurudia, waonyeshe kama walikuwa walishachoka, walikuwa walishahangaika, wanatarudia kwao. Saba na busiku inaingia, wanarudia tena zile zile mafasi kwenye walikuwa, batakuwa pale pale, hawawezi toka. Ile ni kizazi cha laana, kizazi kilichokufa.
Nakupa 100 kwa 100, nakupa 100 kwa 100. Hao watu faiblesse wanaona nafika mwisho, njo wanaanza sasa kukuja, wanaonyesha sasa kama leo wanakuwa ngambo ya presida. Eski tunajua presida naye iko na akili, iko na mémoire ya kuraisonner. Hao watu tulisha waraisonner siku mingi, na mi nasemaka kila siku tutawatambua kwa matendo yao. Hii dialogue presida awe macho, kama vile vile mtangazaji bwana Baba la Baba alituambia hii dialogue, anayejua kama aliyeua aliingia mu M23, alibaka, alipora mali ya nchi, aliua, hapashwe ingia mwa hii dialogue. Na wasijirendre kwa presida kwa kusema wamuregeze moyo kusudi tena wachangane na wazalendo wa Kongomani. Ile tulishakatala. Ule yeyote aliyejua kama aliingia akakuwa M23, na mimi nasikia baba la baba mzee wangu wasoma uko kama uko na wagawa, sisi tunajua hawa wote RDF, M23, Twirwaneho, banani na banani ba Radio Tabara, bale wote ni wamoja, ni M23, hatutawasépare, wote ni Wanyarwanda. Anayeitwa mutu wa M23 aseme wamoja waende wenyewe wengine wabakie, hapana, ile tulishakatala. No mixage, no brassage. Na hii turu ni kuungulula. Unaona kaingio vile na ngululaka. Wakongomani muwe na akili na muwe na macho. Hii turu ni kuungulula, ni kuchagua magugu na ngano. Hao watu mugiséparer kuko M23, kuko RDF, kuko M sijui banani na banani, mutakuwa mumewapatia nguvu. Sasa wote ni wamoja, walitumikia pamoja na wote wafuate Kagombe kwa baba yao.
Nashukuru kwa siku ya leo tena nimepata matangazo ya asubuhi na nimefurahi kwa kuwa mko wazima tena.
Jina la Bwana lipewe sifa kwa kuwalinda huko mliko nyumbani kwetu. Sisi huko tuko ugenini. Mimi nashangaa watu wanafurahia ugenini na wanatamani wabaki huko, lakini mimi nalia tu Kongo iwe na amani tele, nirudi nyumbani kwetu. Kuna jambo nataka nizungumzie kuhusu wapinzani, kuhusu Sengo, kuhusu Kanambe. Hata nataka nianze na Kanambe. Kanambe ati ameanza kutuma ujumbe, anataka apatikane kwa huyo mkutano wa dialogue. Mimi kwangu huwa wakati natafakari Kanambe, mi naona Kanambe huwa namfikiria kitu kingine ambacho ni cha ajabu. Kanambe, kitu cha kwanza, si mkongomani halisi, ni mkongomani bandia, mwizi wa uraia wa Kongo, muuaji wa Wakongomani. Jana tumekuwa na jamaa mwingine ambaye anajua Kanambe kama mimi vile navyomjua. Aliniambia, kwani wewe hujui hawa marebele wote wako Kongo ni makundi wa Kanambe, na aliunda hizo makundi zote akiwa kwa madaraka. Nikamwambia mi najua hivyo, hakuna kitu naweza niambia kuhusu Kanambe kwa mambo ya warebele wenye wako Kongo, hiyo najua. Sasa wakati anasema anataka kuingia kwa dialogue, naye inatakana weko Azariase. Mtusi ni panyapuliza, mtusi ni panyapuliza. Hawa Sengo nataka niongee kidogo kidogo tu kwa pointi tatu zote. Sengo, hawa watumishi wanajiita watumishi, ishajulikana wazi, na mimi nimeishi kwa Sebeka miaka mingi, hiyo SSA. Nimezaliwa kwa SSA. Kitu kinachonishangaza ni vituko vyenye SSA inafanya na hao watu wa makanzu Katolika. Wamesahau mission yenye Yesu aliwapea, wakaenda kwa mission nyingine.